Sawa. Dennis, nashukuru. Asante. Hivi kwa nini unakuwa na roho ya kinyama kiasi hicho?
Sasa unataka mimi niseme nini?
Dennis, yaani wewe ni mbwa.
Eh?
Basi inatosha.
Ese huyu mwanamke ameanza kuvimba eh? Ameanza kuta mapembe. Yaani Jeni wa kuniambia mimi mbwa.
Yaani watu hata hatupumziki. Kila muda simu. Ah. Mimi sipendi bwana.
Ndiyo najua saa alikuwa anampigia pigia hapa, anampigia hapa, anaacha kuniambia vitu vya maana. Analaumu, analalamika, alafu mwisho wa siku anakuja kuniambia mimi mbwa kweli.
Baby, nishia kwamba mwanamke hakufai hata kidogo. Sema naye unisikilize. Si umfukuze.
Sasa huyu nakufukuza kwa.
Ah.
Hawezi akawa ananiambia mimi, ananitukana mimi, ananiambia mimi mbwa.
Anakwambiaje wewe mbwa baby, anakwambiaje wewe mbwa. Alafu bado tu unamwangalia. Mwanamke mwenyewe udasu tu.
Huyu hapa lazima mwanamke aweze.
Tutolee kiwingu sie.
Aweza kutoka.
Shemeji, habari hapa?
Salama.
Kwema.
Wema, karibu.
Umenishtua na simu yako.
Amna, wetu na amani. Shemeji, nakuheshimu sana shemeji yangu. Naomba nisikilize. Pia ujue utanisaidiaje. Najua kuwa unajua rafiki yako hayupo Arusha.
Denisi, okay, nakusikiliza.
Ila shemeji, nimemwona kwa macho yangu Dennis, tena akiwa na mwanamke.
Acha bwana, Denisi yuko Arusha. Yuko Arusha shemeji.
Angekuwa ni mwanaume ambaye anajitambua, anajua majukumu yake, basi angenitafuta. Lakini akaja kunitafuta baadaye sana, na nilipojaribu kumwelezea hili, ndio kwanza alizidi kulalamika na kunifokea. Akadiriki mpaka kuniambia kwamba nikitaka kujiua nife tu.
Shemeji, naomba usioneshe kuhuzunika kufika mahali mpaka unataka kulia. Unajua sawa, kaka Denisi ni mume wako, lakini maumivu yako hapa moyo.
Yaani mume wangu unayemjua kipindi hiko sio mume wangu wa sasa hivi.
Kwani kulikuwa kuna ugomvi hapa katikati mpaka imefikia huko?
Yaani sijajua, kwa sababu kwa upande wangu mimi naona hakuna nilichomkosea. Na kama ningekuwa nimemkosea basi angeniambia. Na kama ni tatizo la uzazi, mbona mimi nimejitahidi sana shemeji yangu. Lakini yeye tu ndo haeleweki.
Okay, kwanza shemeji, nakushukuru sana kwa kuniamini na kuweza kuniita kwa ajili ya hili swala. Angekuwa mtu mwingine angefanya tu maamuzi yake hapa na pale, lakini umeona kabisa kwamba mimi na kaka Denisi tunaheshimiana na tuko pamoja wakati muda mwingi, kwa hiyo ni rahisi ukanieleza jambo hili. Nashukuru sana kwa kuniamini kwa ajili ya hilo, lakini pia usife moyo. Usife moyo, na naamini bado unampenda na yeye anakupenda, kwa sababu mara zote anaongea mke wangu, mke wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Endelea kupigania ndoa yako, mimi nitaongea naye vizuri sana na atanielewa. Kuwa mvumilivu tu. Sawa shemeji yangu? Ila kuwa na amani, isifike mahali umekata tamaa kiasi hicho. Sawa eh? Haya mambo yataisha, ni masuala tu ya mpito. Brother.
Naam.
Mambo yanaendaje?
Fresh fresh shwari.
Swali. Vipi kuhusiana na ile issue? Niulizie issue za nani? Arusha. Vipi kule mlimaliza salama?
Aisha Arusha nilienda vizuri. Shukuru Mungu. Nipiga kama siku 5, afya 6 ndo kaanza kugeuza.
Kwa hiyo hapa mjini upo kitambo?
Tangu nimalize kutoka Arusha? Kama wiki, si wiki 3 sasa hivi.
Okay. Sasa si mpaka nilikuwa nataka tuonane kwa sababu mimi nikajua bado upo kule, ila nilipopata taarifa kwamba upo hapa mjini inabidi nikutafute. Shemu alinipigia.
Shemeji yupi?
Si mkeo.
Anasemaje?
Na baada ya kunicheki akaniambia hatuwezi kuongea kwenye simu, lazima nifike wapi? Nifike nyumbani.
Wewe ndio nyumbani kwangu?
Nimekufika pale, si Shemu analia, analalamika sana.
Alikuwa anakulalamikia wewe? Analalamika nini sasa?
Si kwa sababu upokee simu zake.
Bwana, yaani mimi nimeenda kutanua. Tunakula starehe na bata.
Kibaya zaidi sasa. Brother, ungekuwepo jinsi alivyokuwa anaongea shemeji, ungemuonea huruma.
Huruma ya nini yule kiburi sana.
Yaani anavyoonyesha ni kama vile umemtelekeza hivi. Kibaya zaidi sasa. Alikuona. Amekuona uko na Nadia. Nikamuuliza huyo mwanamke unamjua? Akasema mimi simfahamu, lakini yule ni mwanamke wake. Sasa sijui mlikutana wapi.
Sio achana naye tu, yani anazingua. Kwa sababu yani kweli mimi nilikuwa na Nadia. Kwa nimetoka, nimetoa mtoto mzuri, tuenda kula bata, kula starehe. Yani kwanza ni haki yake. Kwa sababu ukiangalia ndugu yangu analetea mtoto sio muda mrefu nitakuwa baba. Nisikia alafu mtoto mwenyewe yani ukiwa naye hauna stress, una enjoy, una relax, unaona? Sasa mimi sitaki kumkera yule, ni kama yai ndugu yangu, lazima niilinde vizuri, unaona? Sasa wewe napiga piga simu yani ili iweje? Ya kwanza. Cha pili, alafu hiyo swala nakwambia kwamba mimi nimemtukana, yeye ndo alinitukana. Yaani je, nakuniambia mimi mbwa?
Shemeji kakwambia wewe mbwa?
Ndio.
Shemeji huyu huyu.
Huyo huyo, yani huyo alikuwa anakulalamikia, analialia, sio alikuwa analia nini? Alikuwa ananiambia mimi mbwa. Ndio.
Shemeji huyu huyu kakuita wewe mbwa?
Aliniita mimi mbwa, alafu juu yake akakata simu ambayo alikuwa amepiga mimi. Sasa mimi naenda kufanya nini? Sidharau. Hata kama nimemkera kiasi gani, yani anatukana mimi mbwa. Angekuwa na kitimamu angeolewa na mbwa kweli?
Hapo nafikiri kuna tatizo, lakini sio kesi. Mimi kwa sababu aliniita akanieleza alionieleza na alijua lazima nitakufikishia. Kikubwa tu utaangalia nyinyi mtayasolve vipi mambo yenu, lakini muangalie sana shemu.
Sawa. Mimi nimeshakuelewa hapa, lakini kitu unachokifanya hapo kiendelea kuongelea mwanamke ambaye ni jeuri na kiburi sana, utakuwa unakera bure. Hebu tuongelee mambo mengine.
Anyway, haina shida.
Vipi kuhusu ile project? Unaona siku hizi yani wewe kazi unayoweza humu ndani ni ya kuhamisha makochi tu. Unaitoa hapa, unapeleka kulia, unaitoa kulia, unapeleka kushoto. Hiyo ndio kazi unayoweza kuifanya vizuri.
Dennis, maneno gani unaniambia? Au ni maneno ya kuniambia kweli?
Sasa uko unategemea mimi niseme maneno gani? Uko unategemea kwamba niongee maneno laini laini baada ya issue iliyotokea humu ndani?
Lakini si unajua mimi naumwa. Kwani unaongea maneno ambayo yananifanya nijisikie vibaya zaidi?
Kwani kuumwa ndio kusababisha ni ushindwe kutumia akili kweli kweli?
Dennis!
Dennis kitu gani? Dennis nini sasa? Nafikiri utakuwa tofauti lakini ni yale yale tu. Kwani tofauti kwa wapi?
Dennis! Hivi umesahau kama mimi sio Mwenyezi Mungu? Yule ni mwanangu. Hata mimi na uchungu pia, naumia, usione nimekaa kimya.
Wewe sikiliza vizuri wewe. Ungekuwa na uchungu usingeacha mimba iharibike. Mimba imeharibika kizembezembe.
Kwa hiyo mimi nimependa iwe vile. Kwa hiyo leo mimi nimekaa pumbavu.
Wewe usinijibu wewe.
Mbona unanikosea?
Sijui kama umependa au hujapenda, umesikia? Alafu kitu ninachokwambia kwamba usinijibu wewe pumbavu. Otherwise utanikasirisha. Mwisho wa siku nitakuja kufanya kitu ambacho nitakuja kujutia.
Dennis, ni leo
Nyamaza wewe!
Mbavu nini?
Asante. Asante. Mimi leo mimi naonekana mpumbavu. Dennis. Siamini.
Kwanza shangazi, naomba unisamehe kwa kukaa kimya kipindi chote hicho. Kiukweli nimevumilia, nimeona ni bora tu niseme ukweli. Kiukweli shangazi, mimi na mume wangu hatuko sawa, na ni muda mrefu sana tumekuwa tupo katika ugomvi, kutokuelewana, ni muda mwingi. Imefikia hatua hadi mume wangu anakuwa ananidanganya anaenda kazini, anasafiri, anaenda Arusha, kumbe anaenda kwa wanawake zake.
Mimi nimekusikia mwanangu. Dennis, hivi yanayoongeleka na huyo mwanamke ni ya ukweli au uongo? Na mimi siwezi kusema ni ya uongo. Huyo sio kwamba ana akili, anazo akili. Anaelewa ni kitu gani anachokifanya. Hivi kwani unakuwa hivi? Eh? Nyumba imekuwa sio nyumba siku hizi mwanangu. Nyumba imekuwa kama uwanja wa vita. Nyumba ukija kuuliza haupo, kila siku wewe ni kiguu na njia. Nini kinakusumbua? Eh? Au hiki anachoongea ni cha uongo?
Shangazi, zamani kama utagundua thamani na upendo vyote vinaishi pamoja. Mapenzi yana tabia ya kulipiza kisasi. Hawa ni wanandoa. Mimi nadhani kuna vitu vingine wanaweza kukaa wao wenyewe wakazungumza akaisha. Au unasemaje brother Dennis?
Ni kweli kabisa. Alafu na pia kitu kingine shangazi, tatizo la huyu mwanamke huyu anapenda kulalamika sana. Kila siku ni kulalamika shangazi. Yaani mimi nikifanya hiki analalamika, nikifanya hiki analalamika, alafu pia kitu kingine, huu ni wa kunitukana mimi shangazi. Huu ni wa kuniambia mimi mbwa. Mbwa anaweza kamuoa mtu, mbwa anaweza kamvisha mtu, mbwa anaweza kamlisha mtu.
Unajitetea nini? Labda nikwambie kama ulikuwa hujui. Siku ile mpaka nakupigia simu nakata simu yangu. Mimi nilikuwepo na nilikuona ulikuwa na mwanamke.